Ama sababu ya 10, adam al-isra' fi talaq. Pande zote mbili tusiwe na pupa ya talaka. Kwa mfano, wamama, dada zangu, mama zangu, hii tabia mnayo, sio hapa dunia nzima. Kitu kidogo tu, nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu. Mtume anasemaje katika hadithi? Ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihata aljanna. Mwanamke yeyote atakayemtaka mume wake talaka bila ya sababu, kisa kamwambia niletee baibui akasahau akuleta, kisa kamwambia niletee biskuti chocolate kasahau, hamna sababu ya kisheria, hamna sababu ambayo dini inakubali, vitu vya dunia dunia tu, basi mwanamke yule atalaniwa na malaika mpaka, yani mwanamke yule atakosa kuonja harufu ya pepo siku ya Kiyama. Hadithi iko inasema, japo ni dhaifu, abghadul halali inda Allahi at-talaq. Halali inayochukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni talaka. Umegombana na mke wako ndani, hasa baba wa Kiislamu, ukiendelea kukaa ujue shetani anazidi kupamba. Ndio maana Mtume anasema akikasirika mmoja wenu akaoge au akachukue udhu, kwa sababu hasira imetokana na shetani. Shetani kaumbwa na moto na moto huzimwa na maji. Umeona imeshindikana kabisa, vaa shati yako, toka nje, hata saa moja masaa mawili nenda nje. Unarudi umemkuta pengine ikashalala, na wewe unakuja umelala mpaka asubuhi, kila moja hasira yake imepoa. Talaka ndugu zangu ni kitu kibaya sana. Naomba nikupeni kisa. Kuna mwanamke ametajwa ndani ya Qur'ani, alikuwa akiitwa Khawla bintu Thalaba katika suratu Qad Sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Mama yule katika Musnad al-Imam Ahmad imekuja kisa hichi kwa namna mbili. Wako waliosema mume wake alikuja amemkuta anachukua udhu salatul asri, akamwambia mke wangu niletee kitu fulani. Akamwambia mume wangu lakini sinachukua udhu. Akamwambia hapana, acha udhu, kaniletee kitu fulani. Akamwambia mume wangu sikiliza, udhu hii ni kazi ya Mungu, kwanza lazima itekeleze haki ya Mungu afu ni haki yako. Akasema unajifanya mjanja, kuanzia leo nakuona kama mama yangu. Baadhi wamesema hivi. Baadhi ya wanawazuoni wakasema hapana, ametoka huko alikotoka akamkuta anachukua udhu, akamwambia mke wangu acha udhu, nataka haki ya ndoa. Akamwambia he, wewe umezidi wewe. Mimi nataka ni swali kwanza, kwanza haki ya Mungu ni swali salatul asri, alafu haki yako, haki ya Mungu, Mungu ndo kwanza, mume wa pili. Kaamba mimi nasema hivi, haki ya Mungu weka pembeni kwanza, nipe haki yangu. Kaambia kwa hiyo haiwezekani. Kaambia anti alayya ka dhahri ummi, kuanzia leo nikikugusa kama nimemgusa mamangu mzazi. Mwanamke akaswali Khawla. Baada ya kumaliza kuswali, jamaa akasahau kama kaongea maneno makubwa. Kaambia nataka haki yangu, kama ugomvi. Akaambia umetamka maneno mazito sana, na hisi sio mke wako tena, mpaka niende kwa Mtume Muhammad nikamwambia haya yaliyotokea. Khawla hana nguo ya maana ya kuvaa. Kaenda jirani akasema, jamani nipeni nguo ya kuvaa, nataka niende kwa Mtume, nataka kumuuliza maswali. Akaenda kwa Mtume, kamkuta, angalia kisa kinasemaje, kamkuta Mtume anachanwa nywele na mke wake Aisha. Anafanya nini? Mapenzi yamefikia huko. Wazungu wamechukua tabia zote za Mtume na wake zake. Sisi Waislamu tumeziacha. Wewe ushawahi kumchana mume wako ndevu zake? Ushawahi kumkata kucha mume wako? Aisha anachana nywele za Mtume. Khawla kafika akaanza kulia, anasema Mtume unalia nini? Anasema inna Ausan, mume wangu amenioa nikiwa msichana mrembo, amenitaka kwa udi na uvumba, leo kanizalisha nimekuwa mzee, kanichoka, leo kaniambia nakuona kama mama yangu. Mtume niambie kweli ndoa ipo? Mtume akasema mimi sioni hapa isipokuwa ndoa imevunjika, kachukue virago vyako nenda kwenu. Akalia sana, akasema ya Rasulullah, nitafutie njia, mimi sitaki kuachika. Akasema kwa nini kuachika? Akasema ya Rasulullah, wewe unajua huyu mwanaume ni maskini, mwanaume maskini Madina nzima alikuwa ni yule. Mimi si kwa sababu namng'ang'ania kwa sababu tajiri, mtu mwenyewe maskini kuliko wote. Pili, babu kizee ashakuwa mzee sana. Wallahi mimi sitaki kuachika kwa sababu nimezaa naye watoto.
In dhamamtuhum ilayya ja'u wa in dhamamtuhum ilayhi da'u, tukiachana mimi na yeye watoto watakwenda sehemu moja tu, wakienda kwake yeye anaoa mwanamke mwingine, mama wa kambo, watatesa watoto wangu. Wakija kwangu mimi mwanamke, uwezo wa kulea watoto sina, nafikiria maslahi ya watoto. Mwanamke wa Kiislamu wa Kigali, kuwa na akili kama Khawla. Wakati mwingine mfanyie subira mume wako kwa sababu umezaa naye watoto. Sisi Waarabu tuna tabia, tunasema mkono mmoja haupigi kofi. Sheikh Samani, nishikie nani? Nishikie maiki yangu. Shika hivi hivi. Rais akiongea tunampigia makofi. Haya, anapiga kwa mkono mmoja. Huwezi kupiga kwa mkono mmoja. Ili upige, si ndio jamani? Mkono mmoja haupigi kofi. Msemo wa Kiarabu huo. Maana yake nini? Mzazi mmoja hana uwezo wa kumlea mtoto yeye akampa maadili zote, lazima washirikiane pamoja. Na talaka hizi ndio zinasababisha watoto wengi wanapotea. Asikudanganye mtu, mama bora ni wewe, sio mama wa kambo. Ni wewe uliomzaa. Uchungu wa mtoto ajuae nani? Na asikudanganye mtu, baba bora ni yule aliyomzaa na wala sio baba wa kambo. Kwa hiyo chungeni sana, tusikimbilie kwenye talaka ndugu zangu. Mtume sala salam akawa anasema, bwana mimi sina jinsi. Zikateremka aya za Qur'ani, mwanamke yule katajwa kwenye Qur'ani, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, ameshasikia Mwenyezi Mungu kauli ya mwanamke aliyekuja kwako anakuuliza kuhusu mume wake na namna alivyokuwa akikujadili au akijadiliana na wewe juu ya mume wake. Alafu Mwenyezi Mungu akamhurumia, akamwambia Mtume, mwambie yule mwanaume aache huru maskini mmoja au alishe mtumwa mmoja au alishe maskini 60 au atoe sadaka ili mke wake arudi kwake.